Kuna baadhi ya wanawake hawana uthubutu na utayari wa kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, pengine inawezekana ni mifumo dume ama kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na kuwania nafasi. Wewe kupitia taasisi yenu hiyo ya uwezeshaji, mmejipangaje kutoa hii elimu kwa kina mama na kuwa na utayari pia kuwajengea utayari na uthubutu tunakuelekea kwenye uchaguzi 2024 2025?
Mheshimiwa majibu.
Kwanza tunafahamu kwamba tuliweka kongamano wanawake 2300, sio wadogo. Tulikuwa na mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Chatanda kama mgeni rasmi, alitoa rai na akajaribu kuongea na wale wamama, lakini pia Albina Chua mtakwimu mkuu alizungumza umuhimu wa wanawake kuingia kwenye vyombo vya uongozi. Lakini na mimi pia nilizungumza kwa sehemu yangu kwamba ni lazima uwe kiongozi, na tena wakatoa mfano, mnalalamika mambo ya mikopo chechefu ile inayofanywa kwenye masoko. Ukiwa na kiongozi mwanamke atawafukuza wale watu, lakini akiwepo mwanamume anaweza kuona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo lazima mchukue nafasi kama wanawake ili muweze kung'ang'ania na yale mambo yenu magumu magumu ambayo mnayo, basi mtatatua kwa sababu nyie ndio mnayoyaishi.
Jana bungeni kwa kipindi cha maswali na majibu, kuna swali moja liliulizwa kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Na moja ya jambo ambalo lilikuja likaibuka pale ni kwamba hao wanaonekana wanafanya vitendo vya ukatili vimekuwa vipo na vimekuwepo kwenye jamii yetu, kwa vinaripotiwa kila siku hapa. Huyu amembaka mtoto, huyu amefanya hivi. Lakini sasa wale wanaofanya vitendo hivyo wanapata dhamana. Bungeni jana imeibuka hili swala. Sasa ukiwa kama mbunge mwanamke, mama tetezi, unaonaje wewe? Mawazo yako wewe ni yapi?
Unajua Tanzania sio haijajitenga. Dunia sasa hivi imekuwa kijiji. Kuna mitandao ya kijamii, watu wanasikiliza redio, watu wanaangalia simu, wanaangalia nchi zingine zinafanyaje. Hiyo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo cha kwanza alisema mwanasheria mkuu pale kwamba kuna kanuni lazima zibadilishwe au sheria zibadilishwe, kwa sababu yule aliyefanya ile kosa ana haki, yani mpaka sasa ana haki ya kupata dhamana. Kwa hiyo tukitaka sasa tutunge sheria ambayo itazuia, kwa sababu vitendo vya ukatili vimekuwa vingi, basi tutunge sheria ambayo itamfanya mtu aogope hata angalau kufanya. Ninajua kuna sheria ya miaka 30 kama umebaka, lakini mimi binafsi ukiniuliza hiyo miaka 30 naona haifai, kwa sababu nataka iwe miaka 5, kwa sababu ni michache, yenye adhabu kali. Mtu akienda jela akirudi anasimulia, lakini miaka 30 akiondoka watu wanamsahau, anaenda anafia jela. Kwa hiyo watu wajifunzi, ndio maana ubakaji unaendelea. Ikiwa mifupi anapigwa na vibao, anachapwa labda hadharani, anafanyaje sasa? Hapana, miaka 5 tu nitageuza hapa, sura yangu nitaiweka wapi? Labda inaweza ikasaidia. Lakini pili, vitendo vimeongezeka. Nimesema sababu ni nyingi sana za vitendo kuongezeka, lakini sababu kubwa pia nyingine ni kutokuwa wawazi. Mambo yanafanyika kwenye familia, baba mdogo anambaka mtoto wa kaka yake au wa dada yake mjomba, alafu mnamaliza kifamilia. Haya mambo yanaendelea. Kwa hiyo ifike mahali hata kama wewe umekuja nyumbani kwangu, ni kaka yangu, umembaka au umemlawiti mtoto wangu, sitamaliza na wewe kifamilia, tutaenda mahakamani, utafungwa. Lakini mama anaweza kuliona mfunga kaka yako, unafanyaje hivi? Lakini hajui kwamba athari aliyoweka kwa yule mtoto ni kubwa sana. Leo hii tutakosa kuwa na wababa baadaye, kwa sababu baba atakuwa wapo, kwa sababu amelawitiwa, hawezi kuwa baba tena, lakini ameathirika kisaikolojia, hawezi tena kuwa mtoto, hawezi kusoma shule, anaogopa kurudi shuleni. Unaona, na mambo haya ni mengi. Kwa hiyo rai yangu kwa familia ni lazima wazazi waongee na watoto, lazima wazazi waseme na watoto. Na kibaya zaidi sisi viongozi tunaondoka asubuhi, tuko kwenye bunge la bajeti, tunakaa miezi mitatu, au fuatilii mtoto wako, unakuja kuibuka. Ndio maana nasema kwa nini watoto wachungaji wameharibika? Kwa nini watoto wa mashehe wanaharibika? Kwa nini watoto wanasiasa wanaharibika? Hatuna muda na watoto, tuna muda na jamii. Tumeacha watoto wetu wanalelewa na wadada wa kazi, ambaye dada wa kazi naye ni mtoto na vitu kama hivyo.
Tunaelekea kwenye siku ya familia duniani tarehe 15 mwezi ujao. Sasa wewe tusaidie na wewe, maanake Dodoma na sisi tuna changamoto, tumekuwa na changamoto ya kuozesha ndoa za utotoni. Huu mkoa huu, yani Chipegwa Akisha hata kama bado tunaanza kula hela mapema. Labda ongea sasa na huyu mzazi ambaye anatusikiliza Dodoma hii kanda ya kati, ambao bado tunaendelea na mambo ya kuozesha watoto wadogo ambao wanatakiwa wawe wanasoma waje kuwa viongozi, baadaye waje kuwa wabunge kama wewe, na hatimaye kuelekea kwa urais kama alivyokuwa rais wetu Mama Samia. Kazi iendelee.
Kwanza ni imepitwa na wakati. Mimi kwa kweli naomba nitumie lugha sio nzuri, ni ushamba, kwa sababu mwisho wa siku mtoto ni hazina. Leo hii unamwezesha mtoto wa miaka 13, 14, 15, ni kitu ambacho si sawa. Tunafahamu kwamba makuzi ya mtoto wa kike anapoolewa ni lazima akazae. Mtoto wa miaka 14 nyonga zake bado ni ndogo, huwezi kumbebesha mimba, lazima atazaa kwa operation, utakuwa umemtia ubovu katika mwili wake. Kwa hiyo si sawa. Mimi nimepambana na ndoa za utotoni, nimeweza kusaidia watoto wa Kimasai wengi Longido, lakini hapo Chalinze Jumamosi ya tarehe 4 kuna binti wa Kimasai ambaye nilimuokoa kwenye ndoa ya utotoni miaka 9 iliyopita, ndio ameolewa Jumamosi ya juzi. Aliozeshwa akiwa mdogo, mimi babake kwa kweli nilimpeleka ndani na mtoto yule nimemsomesha akamaliza form 4, akaingia kwenye kozi yake. Jumamosi nimepata ng'ombe mmoja jamani, hapa tajiri nina ng'ombe mmoja.
Kabisa.
Lakini baada ya kumuokoa kwenye mimba za utotoni.
Ndio ndio.
Kwa hiyo wazazi wanaoozesha watoto wamepitwa na wakati kabisa. Zama hizi watoto wa kike wanafanya vizuri sana. Tuna mfano, tuna spika mwanamke, tuna katibu mkuu wa bunge mwanamke, tuna RPC wa Dodoma jamani mwanamke, mimi hapa mwanamke, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke. Tunataka tufanye nini? Hebu tuache watoto jamani wasome ili waje tusaidie baadaye.
Asante kina mama, nguvu nguvu. Weka maneno.
Sawa, mimi kwanza nimpongeze mheshimiwa kwa kuwa kipaumbele sana katika nafasi hiyo kwa kuweza kuwatetea wanawake kila siku. Wakati tu akipata nafasi kuzungumza lazima aoneshe moja kwa moja kuwatetea wanawake. Mikopo ya 10% mheshimiwa, tumeona ilisitishwa lakini imerejeshwa ile ya vijana, wanawake pamoja na watu wenye makundi maalum. Lakini mikopo hii sasa hivi ilikuwa ina changamoto kadhaa ikiwemo urejeshwaji, watu kutokuwa waaminifu. Ndio inawasaidia wanawake, vijana pamoja na watu wenye makundi maalum, lakini kulikuwa kuna hiyo kwamba watu hawarejeshi mikopo, kukawa kuna hizo mpaka ikasitishwa. Lakini sasa hivi naona imerejeshwa, lakini kwa mfumo wa mabenki, itapitia kwenye mfumo wa mabenki. Tuzungumze kuhusiana na elimu ya matumizi ya mikopo hii hususan kwa vijana na akina mama, lakini pia hii ambapo imerudishwa kwa sasa hivi, utaratibu huu mpya unafikiri itasaidia kwa kiasi gani?
Kwanza shida tunayopambana nayo ni elimu. Tunapozungumzia elimu hatuzungumzii kukaa darasani, lakini lazima ufahamu kwamba ninafanya biashara ya mchicha, nimekopeshwa na halmashauri fulani, lazima ile hela iende kwenye mchicha niendeleze. Lakini elimu ninayozungumzia mimi leo hii, mtu anachukua mkopo anaenda kununua kijola au anaenda kumtuza mwenzie kajifungua au anaolewa. Kwa hiyo mwisho wa siku analeta matatizo. Umepewa mkopo kwa ajili ya kazi fulani, nafungua duka la hardware, nafungua kiwanda kidogo, peleka kule. Na hii ni kwa wote, kwa wanawake na wanaume. Lakini kwa wanawake, mimi nimefanya kazi sana zaidi ya miaka sasa 20 na kitu, ukiachilia mbali kwenye ubunge na wanawake. Shida ya wanawake ni kuiga. Leo hii anataka avae kitenge kama cha fulani, leo hii anataka simu ya bei wakati uwezo hana, genge lake la shilingi 50,000, anataka anunue simu ya 100,000. Kwa hiyo mimi nafikiri mikopo hii inatolewa kwa ajili ya kukusaidia pale ulipoanzia, wanaongezea ili wewe uendelee. Lakini tunarudi kwenye urejeshaji. Halmashauri zetu lazima ziwe makini, zinatuangusha sana. Tunapotenga fedha zile 10%, yani tunaita 442, ni lazima zirudi ili mwingine naye aje akope. Tunaomba sana maafisa maendeleo pamoja na wakurugenzi watusaidie kwamba zile fedha wajue, kwa sababu mtu anaokopeshwa anajulikana na wanapewa katika vikundi, wafuatiliwe ili na wenzao waweze kupata. Na wewe kijana ambaye umeweza kukopeshwa, basi baada ya kwenda kununua jinsi, kufanyaje, fanyia kile ambacho serikali imetaka ufanyie.
Asante. Umekuwa unaandaa matamasha burudani kwa lengo la kusaidia jamii. Sasa twende kwenye ile tamasha linalokuja, boxing. Mapato yanaenda kusaidia nini mara hii? Tuizungumzie hii mheshimiwa.
Nimekuwa nikifanya mara nyingi kufanya makongamano tangia 2016 tunaweka boxing. Nilichagua boxing kwa sababu mimi pia ni promoter wa ngumi. Kwa hiyo pesa zinazopatikana kama ni wadhamini, kama ni kiingilio, basi tunafanya. La kwanza tulikusanya taulo za kike na tukazigawa, na la pili taulo za kike vile vile. Lakini safari hii tunaenda kutafuta bima za afya kwa watu wasiojiweza kabisa. Tutashirikiana na tunaita watu wa afya, Lakini pia na wale wanaoshughulika na watu wa TASAF, wanaoshughulika na watu wasiokuwa na uwezo, kwa sababu mimi sitaweza. Kwa hiyo tutafanya na wabunge safari pia watapigana. Watafanya demonstration na kupigana kwa ajili ya kukusanya hizo fedha. Na wenzetu wa TASAF watatusaidia kwa sababu sisi hatuwajui hao watu. Ukinipa mimi nitachagua kisiasa, lakini tutawapa wao kwa sababu ndio wanaishi na hao watu na wanajua namna gani wao wanawasaidia.
Pambano lililopita tuliambiwa wabunge tena ilikuwa mheshimiwa spika apande ulingoni, lakini akaingia mitini.
Akuingia mitini, fahamu yeye ni rais wa IPU, lakini pia walikuwepo wabunge Santieli Kirumba, kuna Salome Makamba, kuna Silvia Sigula, walipambana, waliwakilisha wabunge wenzao. Kwa hiyo tunaamini this time pia tutakuwa kama wabunge about 3 hivi za wabunge kwa ajili ya kuhamasisha jamii iweze kuweza kuchangia.
Sasa mheshimiwa, nafikiri kuna jambo la kijamii ambalo lilianzisha na serikali ilijibu pia naamini. Swala la kugawanywa kwa jimbo la Mbeya mjini, majimbo, yes.
Sio jimbo, majimbo.
Na watu wengine wakasema inawezekana ni kwa ajili ya siasa na vitu kama hivyo, lakini mchakato umefikia wapi?
Kwanza lazima muelewe kwa hata nyinyi waandishi ambao nyinyi ndio kioo cha jamii na mnapeleka habari kwa jamii. Serikali haifanyi kazi kama serikali, inapiga madaraka chini. Kuna majimbo makubwa sana. Jimbo la Mbeya mjini ambalo mimi niliulizia swali ni jimbo ambalo toka 2010 tumelisemea kwa sababu lina wapiga kura wengi sana. Na katika utekelezaji wa majukumu mbunge husika inamuia vigumu kufanya kazi zake. Lakini jimbo la Mbagala linafuatia kwa ukubwa sana. Unaenda jimbo la Tabora mjini lina kata nyingi na liko scattered, vijiji, iko na vijiji na mjini. Kwa hiyo mbunge wa Tabora mjini anapata shida katika utekelezaji wa majukumu. Sasa hatuwezi kuogopa kugawa kwa kufikiria siasa. Siasa ni nini? Siasa ni pamoja na kugawa maeneo yenyewe, si kwa sababu apatikane mbunge mwingine, hapana, ili wananchi wapate unafuu wa kufikia huduma. Lakini serikali pia kama mtekelezaji lazima aangalie budget, lazima aangalie utaratibu. Kwa hiyo Mbeya mjini, Rungwe la kwangu lenyewe inatakiwa kugawanywa, lakini kama nilivyosema Mbagala, tumezungumzia habari za Tabora. Serikali inafanya, mwisho wa siku ukitoa maombi unaweza kupokea au kukosa.
Kwa wanaombea tarajie nini sasa katika hilo?
Asante.
Wasubiri kama ambavyo wana Tabora wanasubiri.
Asante. Mimi nafikiri sasa tumalize na neno la mwisho sasa. Mtie nguvu mwanamke ambaye anatusikiliza. Uchaguzi wa serikali za mitaa unanukia. Oktoba si mbali. Na mwakani uchaguzi mkuu.
Mkuu.
Jimbo lile bado halijagawanywa. Kwa hiyo huko asiende huko. Tumwachie mwenyewe Mheshimiwa Sofia mtano tena.
Amalize kwa kututia neno, lakini pia tuambie mipango sasa.
Amalizie.
Mimi niligombea Mbeya Rungwe.
Ndio Rungwe.
Yes, iko Mbeya mjini.
Ndio. Sasa labda tuzungumze na huyu mwanamke sasa, mtie shime.
Mtie shime. Lakini tumalize pia kwa kutuambia mipango ya shime.
Kwamba anaweza.
Sasa kwanza sensa ya makazi na watu inaonyesha wanawake tuko zaidi ya 52%. Kwa hiyo wanawake tukiamua kuchagua mwanamke mwenzetu anashinda. Japokuwa hatuchagui tu mwanamke, tunachagua mwanamke bora. Sawa? La kwanza. La pili, tunataka wanawake wote wajiandikishe daftari inapopita kwa ajili ya kurekebisha waende. Lakini tatu, wachukue fomu sehemu ambazo wanafikiri wanaweza, wachukue fomu. Lakini tumeshaonja uongozi wa juu, mwanamke amekuwa rais. Hebu tukimpa mitano tena amalizie kile alichokuwa amekipanga. Na mimi vile vile kama aliyegombea, jamani nakuja Rungwe, mbona msifanye hivyo?
Asante. Kwamba Rungwe mitano tena.
Nakuja.
Nakuja.
Msisahau. Basi mheshimiwa, sisi tunakushukuru sana. Ila mimi
Hajatuambia mipango ya
Mipango yetu kwanza, ninashukuru kwamba tumeanza kazi na AFM.
ndio
Ninaomba mniunge mkono tuende tukafanye documentary katika masoko yetu, watu tukajue wana shida gani na changamoto gani. Tunashukuru NMB wamekubali na wao kusaidia katika kuunga makundi au wanawake na kuwasimamia. Mwisho wa siku afisa maendeleo jiji yeye ndo mwenye dhamana kubwa, kwa sababu ndo kazi yake, basi atafanya. Sababu Mheshimiwa Chatanda alitaka kujua kabisa mwisho wa mama wengi waliojaa kwenye ukumbi utakuwa nini. Basi tuwasaidie na kuwakabidhi waweze kuwasimamia, kwa sababu wao ndio wenye dhamana.
ilo Mbeya na taarabu kushoto na kulia.
Mbeya na taarabu.
Mheshimiwa, napenda taarabu, nikajiuliza mimi.
Mie huyo napenda taarabu.
Kama sio mambo yako hata kidogo.
Mimi bwana, mimi niite boxing, niite napenda pia nacheza volleyball pia.
Ndio unapenda mambo ya boxing. Lakini ulishawahi kupigana wewe mwenyewe? Kupigana hujawahi?
Ndugu yangu, Usiseme sana.
Mzigo huo.
Usiseme sana.
Jamani, mkimuona Mheshimiwa Sophia Mwakagenda mkaelee mbali, utachezea nakozi ujute.
Usiseme sana. Ishia hapo hapo.